Habari, naitwa Mr. Mangula. Leo nataka tuangalie ramani ya nyumba ID 21973 ya vyumba vitatu. Inatumia tofali 3534 kwenye kuta na tofali 1310 kwenye msingi pamoja na bati 61. Ramani hii ukija kwenye mtandao wa makazi ni ramani ya nyumba 21973, ambapo ukija kwenye mtandao wa makazi ukija ukitafuta, ukiandika pale ID yake 21973, lakini pia unaweza ukaja ukachagua ramani, ziko nyingi, ziko nyingi za kutosha. Nyumba ziko nyingi, chagua nyumba ile ambayo unaipenda, ziko nyingi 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 nyingi, ambayo lazima utapata ile ambayo wewe unaipenda. Ziko nyumba nyingi za kutosha. Njoo kwenye mtandao wa makazi uchague uweze kujenga ile nyumba ya ndoto yako. Sasa ramani 21973 ni nyumba ya contemporary style ambayo imeandaliwa na nyumba bora. Ni nyumba ambayo ni nzuri, ni nyumba nzuri ya kisasa, ina unafuu fulani. Ina unafuu fulani, imeandaliwa kidogo kwenye unafuu, lakini contemporary style ya vyumba vitatu kama inavyoonekana, nzuri, inavutia, inapendeza. Nyumba ambayo iko standard, unaweza kujenga kwa ajili ya familia yako popote pale Afrika. Hata mtu ambaye yuko Asia au Amerika, swala tu angalia inakufaa, angalia mpangilio wake wa vyumba jinsi ulivyo, muonekano wake, makisio yake ya gharama na mahitaji yako kwa ujumla. Je, inakufaa? Kwa hiyo ni nyumba ambayo binafsi tumeona inawafaa watu wengi, na wengi wana nyumba zetu wanazijenga. Sasa hapa ni mbele, veranda ya mbele iko vile, ina urembo fulani wa kama mbao fulani ziko upande wa kushoto, wa kulia, alafu pia ina aina fulani ya madirisha ilivyokaa kistaili fulani na urembo wa madirisha. Kwa ni nyumba ambayo ni nzuri. Jinsi angalia jinsi hivi ukuta vilivyowekwa na vinavyoleta urembo fulani hivi. Hii ni kiukuta, lakini pia hapo kuna taa, ni madirisha. Hapa ni jikoni. Hii ni veranda ya jikoni namna ambayo imekaa. Kwa hiyo ni nyumba ambazo ni nzuri, zinavutia, zinapendeza. Jenga nyumba kama ilivyo, kama inavyoonekana. Wekeza pesa, usiogope kutoa pesa kujenga nyumba. Tafuta nyumba ambazo kumudu, afu jenge kwa ubora. Fanya kwa bidii kwenye kujenga nyumba yako, utaifurahia. Sasa ni nyumba ambayo tuangalie ramani yake ilivyokaa. Ni nyumba ambayo iko simple. Ukiingia hapa ni front veranda, hapa ni front veranda, ukiingia hapa unatokea sebleni, ambapo sebleni hapa ndipo tuangalie kwenye picha hapa. Hapa ni front veranda, ukiingia ndio unatokea sebleni, ambapo ndio hapa sebleni. Then sebule hii ni open, ni American style au open kitchen, kwa maana kwamba sebule iko hapa, kuna kama kikorido, alafu hapa kuna dining, alafu hapa kuna jiko. Jiko ni kubwa na dining imekaa pale. Kwa hiyo ni nyumba ambayo inatosha kwa familia. Kwa mfano ukiona hapa tu kwenye dining, dining yetu viti vilivyowekwa hapo ni viti vya watu 1 2 3 4 5 6, watu 6. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ni kubwa. Ukija hata sebleni, wanaweza kukaa watu 1 2 3 4 5 6, watu kama 6 7 wanakaa sebleni au wanakaa vizuri comfortable. Ina chumba, ukiingia upande wa kushoto kuna kikorido ambapo kuna chumba cha kwanza, alafu pia kuna chumba cha pili. Hapa kuna hiki cha pili kina choo chake ndani. Alafu hapa pia kuna choo cha public iko hapa. Kwa hiyo it means ukiingia hapa kuna choo cha public, chumba cha kwanza, chumba cha pili. Na kila chumba kina sehemu ya makabati. Then ukija upande wa kulia ni choo, ni sehemu ya master kilipo. Ni sehemu ya master ambapo hapa kuna chumba cha master, kuna ki dressing room pamoja na bathroom. Alafu hapa jikoni ukumbuke hapa pia kuna store. Then unaweza ukatoka nje ikawa ni nini? Ukatoka nje ikawa ni hii ni veranda ya jikoni. Kwa ni nyumba ambayo sio kubwa, iko simple. Tuangalie specifications zake. Ni nyumba ambayo inatumia, I mean, ina urefu wa mita 14.35 kwa upana wa mita 13.35. Ina square mita 147. Kwa ni nyumba ambayo iko standard, sio ndogo, sio kubwa sana. Ni nyumba ambayo iko standard. Inatumia tofali 1310 za inchi 6 za bloku kwenye msingi na kwenye kuta ni tofali 3500 na bati 61 za futi 10 au zile za mita 3. Nyumba kama hii inahitaji kiwanja cha kiasi gani? Twende tukaangalia hapa. Nyumba hii inahitaji kiwanja chako kisipungue mita 18.9 urefu na mapana kisipungue mita 17.9. Lakini pia ukubwa wake usipungue ni square mita 368. Na kwa yule mtu ambaye anataka awe na kiwanja kile cha kujitosheleza, cha kujiachia, basi kiwanja chako kisipungue square mita 589. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ni nzuri, ambayo pia haichukui kiwanja kikubwa sana. Kwa hiyo tuseme roughly ni mita 20 kwa 20, nyumba hii inatosha vyema. Sasa tuangalie makisio ya gharama kujenga nyumba hii, nyumba hii nzuri ambayo tumeiona inayopendeza, inavutia, nyumba contemporary. Maji yanamwagika katikati hapa, then yanapelekwa chini kwa kupitia down pipe. Sasa nyumba kama hii, makisio yake ya gharama, makisio ya gharama kujenga hii nyumba msingi inagharimu ni dola 5481. Kumbuka haya ni makisio ya gharama ya vifaa plus ufundi.
Hizi dola 5481 ni sawasawa na Tanzania shilingi milioni 12. Kwa hiyo ni plus or minus milioni 10 mpaka 13 fulani unaweza kujenga msingi wa nyumba vizuri. Kumbuka hizi ni gharama kwa yule mtu ambaye anajenga vizuri bila kuchakachua, kwa kutumia fundi ambaye ni mzuri. Kwenye kuta ni dola 3572, kwenye zege ni dola 3500, kwenye paa ni dola 5300. Hizi ni tofali zile ambazo zinaziba paa, gata pamoja na kenchi pamoja na bati pamoja na gharama ya ufundi ni dola 5377. Sasa ukiwa umejenga msingi, kuta, zege, paa, unakuwa umejenga boma la nyumba. Sasa boma la nyumba kwa hii nyumba linagharimu ni dola 18,000, ambao dola 18,000 sana shilingi ngapi? Dola 18,000 ni sawasawa na Tanzania shilingi milioni 41. Kwa tuseme milioni 35, milioni 40 na ngapi, 43, unaweza kukamilisha kujenga boma la hii nyumba kwa yule ambaye anataka kujenga katika ubora. Au Kenya shilingi milioni 1,900,000, Congolese franc milioni 35, South African rand ni 263,000, Ghana cedi ni 107,000. Kumbuka sisi tunawapenda watu wote wanaojenga popote pale, uwe Kongo, uwe Ghana, uwe Burundi, uwe Tanzania, uwe Kenya, sisi wote tunawapenda watu wote wanaopenda nyumba nzuri zenye ubora, haijalishi ni ndogo au kubwa. Wewe ni rafiki yetu, tunakupenda na tuna wish na tunakutia moyo. Wekeza kwenye ujenzi. Kikutu cha kwanza kwenye ujenzi ni gharama, hiyo fahamu. Kwa hiyo wekeza kwenye ujenzi, ujenge nyumba ile ambayo unaipenda kama inavyoonekana vile kwenye website yetu, kama inavyoonekana kwenye picha, ni nyumba nzuri. Sasa kama tulivyosema hapa, tumeonyesha gharama ni za mpaka kwenye gharama za makisio gharama mpaka kwenye paa. Ona vitu vingine kama madirisha, milango, sakafu, rangi, mashimo ya choo, umeme, maji, makisio yake gharama ni shilingi ngapi? Jiunge kwenye website yetu wanachama, sehemu yote ambapo pameandikwa membership, uweze kuona ramani inavyoonekana kama hivi, ile yote ya nyumba pamoja na makisio ya gharama. Njoo kwenye website, tafuta ramani ya ID 21973 uinunue uweze kujenga hii nyumba popote pale ulipo Afrika. Asante kwa kunisikiliza. Subscribe kwenye channel, mjuze na mwenzako. Karibu kwa maswali hapo chini kwenye comment. Ramani ya nyumba, angalia link hapo chini, ukibonya moja kwa moja inakupeleka kuweza kuiona na unaweza kainunua hapo straight popote pale ulipo Tanzania au nchi zote za Afrika au Canada, South Africa, Marekani, popote pale utaweza kuipata ndani ya masaa 24. Nashukuru sana.